Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na tunamalizia yanayoharibu udhu, na leo insha Allah tutaangalia namna gani ya usingizi au aina za usingizi na zinazoharibu udhu. Ndugu zangu Waislamu, usingizi kuna aina nyingi. Kuna usingizi ma yakunu tawilan thaqilan, ni unaokuwa usingizi mrefu na mzito kabisa, na umelala hali ya kuwa umelala chini kwenye kitanda au kwenye godoro, hali ya kuwa umejinyoosha na upo katika hali ya irtijai, yani umeulalia ubavu wa kulia au kushoto. Katika hali kama hii usingizi ukawa ni mrefu, usingizi ukawa ni mzito, basi naqidhun liludhui wala ishkalu, utaharibu udhu wala hakuna mushkila wote ule juu ya suala hilo. Lakini wenye ilmu wakatofautiana fi ghairi hadhihi alhay'a, umelala lakini katika umbile au namna nyingine sio hii. Je, udhu utakuwa umetenguka vile vile? Hapa kuna khilafu tena ala aqwalin kathira, juu ya kauli nyingi. Faqil, kuna kauli iliyosema binaqdhi an-nawmi mutlaqa ala ayi hayatin wa ala ayi sifatin kana, kwamba udhu wako unaharibu utakapolala usingizi wa aina yote ule, umelala katika namna yote ile, umbile lolote lile ilitakapokuwa, muhimu umelala, basi udhu ushatenguka. Hii ni kauli. Kuna kauli nyingine inasema binaqdhi lilmuttakii walmuttaji'i, kwamba udhu unaharibika kwa yule ambaye atakuwa ameegemea, amelala lakini amekuwa ameegemea au amelala kwa ubavu. Hii ni kauli. Ama yule ambaye jalisun, amekaa kitako akawa hajaegemea wala kulala chini, usingizi ukamjia, fala naqdha alayhi, basi udhu wake utakuwa haujaharibika. Kwa hivyo hizi ni aqwali, lakini kwa ufupi, ndugu zangu Waislamu, kurefusha mambo ni kwamba kauli iliyokuwa sahihi na ilikuwa ipo katika yenye nguvu zaidi kwamba usingizi ambao unaharibu udhu ni naum, ni usingizi alladhi la yash'uru, ambao hahisi mwenye kulala, bikhuruji shay'in, kwa kutoka chochote, hata ikawa amekaa kitako. Yani amelala lakini ye hahisi kuna kitu fulani kimemtokea, japo ametoka na haja kubwa haja ndogo, akawa hahisi kabisa kabisa. Wa ila hadha rai, na kutoka na hira hii ndiyo aliyoendea rahi maulama wetu rahimahullahu taala. Wadhalika, na kuonyesha kwamba hivyo kwa sababu usingizi sio hadathan, sio kama ndio hadath unatengua udhu wenyewe, la.
Wa innama mimma yuaddi ilayhi, lakini kinachoangaliwa ni kitu gani ambacho kitapelekea kuharibika huo udhu, kwa sababu binadamu anaweza akalala usingizi mrefu hali ya kuwa amekaa kitako, akawa hahisi kinachomjia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ala kuli hal, hizo ndio aina za usingizi na aqwali za ulama, na kauli iliyokuwa katika haki ndio hiyo. Wallahu a'lamu wa ahkam.